Talaka ndugu zangu ni nyingi mno katika society yetu, na ukienda pahala popote ukiuliza katika ima ofisi ya kadhi au ofisi ya mufti, basi utakuta kuna mafaili chungu nzima, na kila kesi ikichambuliwa ikitajwa inamshinda mwenzake. Hizi talaka zimekwisha kuwashinda mpaka wale makadhi na majaji, namna ambavyo zimekuwa complicated. Wengine wanazitaka wenyewe wanawake, wengine wanapewa kwa dhulma na jeuri na udwan, wengine ni mambo ambayo hayaelezeki katika talaka. Inabidi kadhi azivunje ndoa kutokana na hali moja mpaka nyingine, zinakuja kwa style tofauti tofauti. Baada ya talaka, victim wakubwa au dhahia, waathirika yani wakubwa ni watoto. Ndio maana niliwahi kuambia ukitaka kumwacha mke, pamoja na yote ambayo yanakufanya utoe talaka, basi kabla ya kumwacha fikiria haya mambo. Kwanza fikiria, na we mwanamke pia, kama maana wanawake ndo mstari wa mbele wao katika kuomba talaka. Mimi siwezi tena kuishi na wewe, mimi nahisi bora uniache, kwa sababu wanawake wengi wanafikiria, wengi wao walio katika ndoa wanafikiria pale katika ile ndoa ile wanadhalilika tu kwa mtu ambaye hajajua thamani yake. Kwa hiyo anajua mimi nikitoka hapa kuna wengi ambao wananihitaji na nitapata better life kuliko ya mwanamume huyu. Ndio fikra za wanawake wengi wengi, walio wengi, kwa sababu hususan ukiwa umeolewa ndo chuo chako cha kwanza, hujawahi kuexperience maisha, kila kukicha unamdharau yule mumeo, unaona bwana niache tu, kwa sababu kuna wanaume wengi wanakudanganya. Ukipita ukienda sokoni wanakusifia, wanakupa maneno mazuri ambayo mumeo hakupi, labda wanakuhonga vizawadi vidogo vidogo. Unaona huyu sasa kama siku zote ananipa maneno kama haya kuliko yule babu kule, akinioa huyu mimi si nitakuwa nimestarehe. Unasahau kwamba hata huyu babu huyu unayeomba talaka huyu, siku za mwanzo hivyo hivyo alikuwa anatoa mashairi kila baada ya sekunde mbili anakupa, zimepotea tu baada ya kuoana. Ndo wazungu wasema nikah au zawaj maqbaratul hub, yani love inapotea. Nasema ile marriage ndo grave ya love. Ndio sema kwa sababu ya experience ya maisha ni yani ndoa ni kaburi la mapenzi. Ukishakuwa hujaolewa, mapenzi moto moto. Vijana hawa utaona hajatumwa hata zawadi anapeleka. Ikifika minasaba kama hii anapeleka futari, anapeleka nini. Sisemi yani kwamba ndo vitu vya kufanya, lakini unatumwa, hutumwi na mtu. Ukifika pale nyumbani, kama hujaposa ile hujaoa, kama kuna watoto unawabeba beba, yani aonekane mchumba wake anapenda sana watoto, kumbe hupendi hata mtoto mmoja. Unajionyesha tu mbele ya watu, wanacheka kwa sababu ndio mambo yao ujana. Unakwenda pale umevaa sunglass nini, mtanashati, unanukia, lakini ukija ukiolewa wewe hata roll utakuwa upaki, unanuka majasho kila wakati, unalala hivyo hivyo, hata miguu ukoshi, mnanuka vumba hivyo hivyo, mnalala pamoja, unaiharibu ile ndoa. Kumbe mkiwa pamoja ile ndio unatakiwa kila kitu kizidi kiwe kizuri. Sasa wanawake wengi wanafikiria mimi huyu akinioa tu, kama hakuna eda mimi ningekuwa naolewa siku ya pili. Na wengine utajara hivyo hivyo akaolewa ndani ya eda. Lakini sasa unachosahau ni kwamba binadamu huwa kuna vitu vinamfanya anakuwa a'ma, kuna vitu vinakufanya unakuwa kipofu, huoni. Vipo vitu na vingi vimo katika ndoa. Kimoja kinachokufanya we kijana unakuwa kipofu ni ile wanasema tulil misas au tulul masis, kukikamata kitu kwa muda mrefu. Unapokishika kitu kwa muda mrefu, wanasema Tulul misas yubalidu lihsas, kukikamata kitu kwa muda kinakufanya mjinga na kukupoteza hisia. Sasa kama hii tishu nikikamata muda mrefu, mwisho itakuwa sijui kama nimekamata nini. Sasa mke, si ndio maana umekaa naye sana, unaona baada ya kukaa na mume sana au mke sana, unaona zile hisia zimeshapotea, na inatokea inakuwa hivyo kwa sababu ni binadamu. Wakati ulikuwa ukionana na mke wako wewe baada ya harusi, kijana, ulikuwa unakutana naye mara ngapi kwa siku? Sikwambii kwa wiki. Alafu day by day inapungua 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 mpaka unakwenda kushtakiwa mara nyingine na mke wako, mimi hanipi unyumba huyu, leo ni mwezi wa 10, mwaka huu unakaribia, na ukiulizwa unasema ni kweli. Sasa imekuwaje? Tulil misas, yale mazoea sasa mshazoeana kila kitu, unahisi kama tena unajilaumu, kwani mimi nilikuwa sioni mpaka nikamchagua mwanamke huyu? Hapana, ulikuwa unaona vizuri. Sasa kwa nini sasa namchukia sana? Na kinyume chake hivyo hivyo kwa wanawake, ni kwamba mmekaa muda mrefu, ile ni ibilisi sasa anakuchochea kukwambia huyu hafai tena, tafuta mwingine, huyu hafai tena, tafuta mwingine. Na kule wanakusubiri tu, wengi wapo, hawapo wengi. Na kama ni mke mzuri huyo ni mke bora, basi jitahidi uendelee kuwa na subra naye. Na kama ni mume bora huyo mwanamke, jitahidi uwe na subra naye, kwa sababu mke bora, mke mzuri hawaji wengi wengi, anakuwa mmoja tu mara nyingi katika life. Hawana taaddud, yani haiwi kwamba mimi katika wake zangu watatu nilioa wote walikuwa bora, mmoja tu basi, ikizidi wawili ni bahati, na mume vile vile. Kwa hiyo usijione kwamba huyu umemchoka ukaona utapata wengine. Pengine huyu ambaye ndo unamwacha huyu anaondoka huyu ndo best katika wale ambao ni wake zako, wengine watakaokuja wote ni micharuko. Sasa huna habari. Kwa hiyo subra katika ndoa ni kitu kikubwa sana kabla ya talaka. Lakini wanawake ni wimbo wao. Tena nawaambia vijana, niache, niache, utaniacha, utaniacha, utaitoa talaka, utaitoa talaka. Hizi ni nyimbo za wanawake, ni mambo ambayo hayatoki katika ndimi zao, na mara nyingine huwa ni style ya kukufanya wewe utaharak, utambue umuhimu wake. Wanawake wana staili nyingi za kutaka kujua anapendwa au hapendwi. Moja katika staili kubwa, utanipa talaka yangu. Sasa ukiambiwa hivyo usiseme hanijui mimi kama ndo alwatan. Basi alafu unamuuliza unataka ngapi? Na wanawake wakikutajia talaka wanakuambia ninataka zote, hawakutajia ati moja, anakuambia zote, usibakishe hata moja. Na wewe unasema sawa, unachukua kalamu unaandika, nimemwacha fulani talaka tatu, si mke wangu. Yule anakwenda kwao, wewe unabakia, au yeye anabaki, wewe unakwenda kwenu. Mara nyingi wanaume wengine ndio wanawekwa katika nyumba, inabidi utokewe na begi lako. Baada ya wiki au wiki mbili una realize kwamba ulikosea. Sasa utaenda kwa nani akurekebishia hayo mambo? Mimi ni mmoja katika watu ambao wameshapata kesi nyingi za talaka tatu, na sijui kwa nini watu wanakuja kwangu nafikiri mimi ndo kadhi wao au mimi nashangaa. Kuna bwana mmoja anasema mimi nimeambiwa na mashekhe kwamba talaka tatu ni moja tu, kwa hiyo mimi nakwenda na msimamo huu. Unakwenda na msimamo huo, huyo shekhe yeye ni kadhi au ni mufti? Na wewe ulivyokuwa unaulizwa pale unataka ngapi ukajibu, ulikuwa hujui kama hii hali itafika. Kwa hiyo mwanamume anataka awe wise, awe dhaki kuliko mwanamke, asiendekeze.
Wanahitaji vijana zile lugha za kutisha tisha. Vijana mnahitaji zile lugha za kumtisha mtu eh? Sasa mnajifanya mjui lugha za mitaani au Mirza mikwala, ile mikwala ile ya kina mama msiiendekeze. Zile nataka kuona, je, yuko vipi katika, je, kweli unampenda? Ah, bwana mimi siwezi kukuacha, mi najua kuoa tu, sijui kuacha. Kuna wengine wanatumia lugha hizo, mimi siwezi kuishi bila wewe, mi haiwezekani. Sasa akijua kwamba wewe huwezi kumwacha, basi kidogo anajua kwamba huyu ananipenda, huyu ananipenda. Lakini niache, hajamaliza hata ile che, anasema talaka, si mke wangu. Usifanye hayo. Na kunasihi kijana, chukua hizi taratibu kabla ya kumwacha. Kwanza fikiria hili jambo la kwanza, kweli humpendi tena huyu? Kweli hakuna mapenzi kati yako wewe na yeye? Hii talaka hiyo, wanawake wanakuletea mpaka karatasi na kalamu anakuwekea, na wengine upitiliza mpaka wakakuandikia. Sasa kama hujui kuandika, mimi nakuandikia, sasa wewe tia saini tu, ikubali tu hiyo talaka. Kakuandikia leo tarehe 10 na ngapi, mimi fulani bin fulani nimemwacha mke wangu fulana bin fulani si mke wangu, talaka 3, tia saini hapo. Yaani umerahisishiwa kazi, wewe kazi yako ni kutia saini. Wanawake wanayaweza hayo. Talaka kwao ni kitu cha kawaida kukitaja taja, bali wanasema mmoja katika watu waliohudumu katika qadha au qudha, watu makadhi, huyu bwana anasema siku moja alipokea kesi ya ajabu. Anasema watu wawili walikuja kwa ajili wasaidiwe kisheria waachane talaka. Anasema nilivyowatizama ni wazee wameshavuka 60 na kuendelea, lakini wamekuja kuachana. Sasa nikawauliza, sasa muda wote nyinyi mmeishi alhamdulillah, jua tena hapa limeshakuchwa, mnaachana nini? Si muendelee tu mmalize maisha yenu. Anasema tatizo sisi tulishaagana zamani, mimi na mke wangu. Wiki ya kwanza tu baada ya kuoana tuligundua kwamba mimi na yeye hatuwezani. Tulishaliona hilo zamani, lakini kwa sababu ilikuwa tayari tumeshaoana, tukawa tuna agreement kwamba hawa watoto ambao tutakaopata, tukijaliwa kupata watoto, tuwaozeshe. Tukishamaliza kumwozesha mtoto wa mwisho katika watoto wetu, sasa tuachane, kila mmoja aende zake kwao. Angalia staili yao ya kutaka kwa, lakini talaka iwepo. Sasa anasema wiki iliyopita tumemwozesha mtoto wetu wa mwisho, kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya talaka na mke wangu yuko radhi kwa hilo, na sote tulikubaliana. Mtu anakaa zaidi ya miaka 40 anasubiri siku ya kwenda yani hakuna hata siku alio change mind huyu mwanamke. At least akamwambia mumewe, mzee, tumeshakaa muda mrefu, basi nimeshasahau. Hapana, talaka lazima itoke, tushamwozesha mtoto wa mwisho, amekwisha. Yani wanawake wana subra, lakini katika mambo wanayoyahitaji. Vituko ni kwamba watu wanaweza wakaachana mpaka wakiwa wazee. Sasa ikiwa katika talaka kutatokezea mama ameshaachwa kule anakokwenda, hana tena maisha, hana kazi, au baba watoto akabaki nao yeye, lakini naye vile vile akapata tabu na msongo wa mawazo, akawa hawezi kuwalea watoto vizuri kimaadili, au mama yule mwenye watoto akaolewa na mume mwingine, lakini mume akamwambia, we uje wewe tu, hivyo vipaka vyako viache huko huko, mimi nimekuoa wewe tu, sitaki kulea mtoto wa mtu.
Yani hapa kuna mambo mengi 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 yanatokea. Mwisho wa siku, dhahiyatul kubra inakuwa ni vile vitoto vilivyozaliwa vinaanza kupotea pale sasa. Haviko kwa baba wala haviko kwa mama. Vikibaki kwa mmoja, hawezi kuwalea, hawezi kuwahakikishia maadili mema na akhlaqi njema. Baya inaanza pale. Kwa hiyo jifikirie kwamba kweli kabla sijamwacha huyu simpendi kweli. Mara nyingine jipe hata likizo au mpe likizo mke wako, mwambie nenda nyumbani kapumzike kwa muda wa mwezi. Ujipime, jipe mitihani moja kwa moja katika kuangalia mimi siwezi tena kuishi na huyu, kwa sababu ni wengi wanaovunja misikiti alafu wakajenga makanisa. Kwa Kiswahili hicho wanatumia sana watu. Watu wengi wanaachana alafu wanaendeleza mahusiano nje ya ndoa. Sasa kitu ambacho unatakiwa ukifanye kabla ya kutoa talaka, hili swala kwanza jiulize, simtaki tena? Ujiridhishe kwamba simtaki tena. Pili, jiulize familia yao pia, mama yake, yani mamkwe wako, babake, ndugu zake, kweli yale mahusiano yetu yamekwisha pia kama yalivyokwisha mimi na yeye? Kwa sababu mwingine unaachana na mke, lakini ile familia namna mlivyoishi nao hamwezi kuachana. Wale watu wa kwao hamwezi kuachana, mapenzi yenu na mwingiliano wenu yote ile hamwezi kuachana. Hata ukiachana na mke au hata ukiachana na mume, sasa inakuwa ni ndugu tayari, nyinyi mshakuwa ndugu. Sasa zile consequences ambazo zitakuja baada ya pale, angalia vizuri, je, haya pia yamekwisha? Kwa sababu wakati mwingine mtu huachana na mke akalazimika kufuta udugu wote kutoka kwa mke na watu wake, hataki kumuona mtu yoyote katika watu wake. Sasa wewe ulimwacha yule mke au umewacha hao watu wote? Mimi lilokuwa linanikusanya mimi na wao ni yule mke, sasa hivi sinaye tena, mtoto wao sihusiani nao tena kitu chochote tena. Baada ya kwamba umekatika, kunakuwa na ugomvi zaidi za watu wanagombana, ni maadui sasa, badala ya kwamba walikuwa ni marafiki, ni watu wema, ni watu wazuri, uhusiano mzuri. Kwa hiyo fikiria na familia yake pia kabla ya kumpa talaka. Kuna mama wakwe wengine wanawapenda sana wakwe zao, hawawezi kuwakosa, hawawezi kuona kwamba limetokea jambo baya lolote. Haya yote ni maisha ambayo tunaishi. Kitu kingine ambacho natakiwa ufikirie ni kisha mimi mwacha huyu, tukiachana hawa watoto sasa itakuwaje? Nani atakayewaangalia watoto vizuri? Sababu wengi wanaokulia katika maisha ya kwamba hakuna baba, hakuna mama, kuna athari fulani inawapiga na kuna mazingira fulani yanawapata ya kuwakuza kuza katika mazingira ambayo ile umuhimu wa zi akhlaq na tabia za kimaumbile jibilia zinakosekana. Kama tulivyosema jana, unakosa hata baba wa kukuhag, mama wa kukuhag, mama wa kukupa ile hanani na rahma ambayo yuko kwa wazee. Hizi zote zinapatikana. Usifikiri mtoto anapokuwa ananyonyeshwa ziwa na mama yake huwa ananyonya maziwa tu. Kuna vitu vingi anavipata anapowekwa kifuani na mama yake, mbali na maziwa. Sasa kuna watoto maskini wanazaliwa hawanyonyeshwi kabisa, wananyonya maziwa ya mbuzi na ng'ombe. Na pengine ile kisa cha talaka kiwe ndo sababu, mimi unipe bwana mtoto wangu, mimi mwenyewe nitatafuta watu wa kumnyonyesha. Unamchukua baba unaenda naye, siwezi kumwachia mtu. Sio maziwa tu anapata mtoto kwa mama. Ulama wanasema anapata radhaa ya laban na hanan. Hanan ile huruma, saada fulani kutoka katika kifua cha mama inapatikana. Ndio maana unamwona mtoto akinyonya ziwa la mamake ametulia na enjoy, anaburudika, anamtizama mama yake kwa upendo. Si maziwa peke yake anapata. Sasa wewe unapomchukua ni kitoto kimezaliwa, kwa sababu tu umeshamwacha mamake, nisikuachii mtoto wangu bwana ukawarithisha tabia zako. Unamchukua unamtafutia mnyonyeshaji, ananyonyeshwa kwingine au anakula maziwa ya kopo, bado anakosa baadhi ya vitu muhimu sana. Kwa hiyo wafikirie watoto kabla ya kutoa red card.
Fikirie watoto wako, ukuzi wao, maisha yao kabla ya kuachana wewe na mke wako. Jambo la tatu, fikiria wewe mwenyewe na mfikirie huyo mwenzako ambaye mmeshare takriban kila kitu katika maisha yenu. Ile tabu ambayo imekufanyeni nyinyi muachane, ifikirie hiyo, alafu ifikirie ile tabu ambayo itapatikana baada ya kuachana. Yaani kama unapima hivi madhara ya kuendelea na mke ambaye nimeona nimpe talaka kwa sababu hii, na madhara ambayo nayaona yatakuja baada ya kumpa talaka mwanamke huyu, haya madhara mawili haya, ni yepi madhara makubwa kumshinda mwenzake? Yaani unapima vitu viwili kati ya hivi ndani ya maisha yenu ya ndoa na baada ya talaka yenu mtakayotoa, kipi kina madhara makubwa zaidi? Kilichokuwa na madhara makubwa zaidi kiepuke, kilichokuwa na madhara madogo kifanye. Yaani ikiwa mambo mawili haya lazima uchague moja. Wewe kijana usikurupuke, kwanza fikiria, mimi naona kuendelea kuishi naye huyu ni madhara makubwa mno kwangu. Na makubwa yenyewe ni vipi? Toa mfano tuone. Lakini pia sio madhara makubwa kuendelea kuishi naye hivi hivi, nitavumilia mimi. Kumwacha aende akaolewe kwengine, au mimi nikatafute mke mwingine, yeye nimpe talaka, ndio madhara makubwa kwake yeye, kwangu mimi, kwa watoto, kwa familia zetu. Na hisi yale madhara makubwa na yaepuka, yale madhara madogo ndo nitayafanya. Sasa madhara madogo ni yale kuendelea kuishi, unasimangwa we, unasema basi inna Allah ma'a sabirin. We mwanamume makanzu tu, huna hela, huna chochote, inshallah siku moja nitapata hela. Wewe unavumilia kwa staili yako. Hata rafiki zako sana, bwana wewe una moyo kweli kweli, niombeni dua. Ukimwona mtu anavumilia masaibu na vitimbi vya wanawake, huyo amefaulu. Si kila mtu anaviweza, si kila mtu. Wewe vumilia, endelea kuvumilia mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu mmoja wenu atamkhtari, ataondoka katika hii dunia, kwa sababu kila mwenye kusubiri ana fungu lake, kuliko kuondoka kwenda kuchukua madhara makubwa ukajitwika nayo wewe. Unaweza ukatoka katika ndoa hii ukamleta mwingine. Wazungu wanasema from the frying pan to the fire, yaani unatoka kwenye kikaangio unadondokea kwenye mkaa wenyewe sasa. Na unajuaje huko unakwenda? Unajuaje yule unayemleta atakuwa bora kuliko huyu anayekwenda? Mume huyu unayemwomba talaka, unajuaje kwamba si bora yule atakayekwenda kukuoa baadaye? Kwa hiyo ni mambo ya kuvumiliana, hususan ikiwa tatizo lenyewe ni matatizo ya kawaida ya pale nyumbani, watu wawe na subra. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia nyumbani kwake kuna misukosuko. Ikiwa yeye alipata misukosuko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe ni nani tusipate misukosuko katika nyumba zetu? Mtume alikuwa wanawake mbele yake wanaweza wakasema maneno yakamudhi, yakamkera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaweza mtu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado unamtaja tu Khadija, Khadija kilikuwa kizere, mtu mzima ambaye midomo yake imeshabadilika rangi kwa sababu ya uzee wake. Anaambiwa mkewe ambaye anasema ruziqtu hubbaha, Mungu mimi ameniruzuku mapenzi yake, yani nampenda sana Khadija. Bibi Aisha anakasirika. Siku nyingine sahani inaletwa chakula inapigwa, inavunjika vunjika, vyakula vinatawanyika. Mtume hili linafanyika mbele ya wageni wake na wageni wanaona. Sasa wewe alai ishawahi kukufikia hii hata siku moja? Sheikh Rashid, wewe ushawahi kuvunjiwa? Bado. Nani hapa anayeweza kutoa ushuhuda kwamba chakula kimetoka kwa mke mdogo kikaja kwa mke mkubwa, wakati kuna wageni, mke mkubwa akakipiga ngumi, sahani ikavunjika vipande vipande, Alafu yeye yuko pale asifanye kitu chochote. Nani katika nyinyi hapa msikitini pamoja na mimi hapa khatibu wenu, nani ambaye lishatokea hivi katika nyumba yake? Alokuwepo anyoshe mkono. Hamna. Basi tu unaambiwa unanuka jasho, unakasirika. Na kweli unanuka jasho kwa sababu hutaki kujitia manukato. Nenda kaoge, ndio umeniona mimi mchafu. Kweli hujakoga wewe, umetoka marikiti, umetoka huko kuvurugana na watu, alafu unakuja, unatakiwa ukija pale umbusu mke wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bibi Aisha anasema, kana Rasulullah idha dakhala baitahu badaa bisiwak. Mtume alikuwa akiingia nyumbani kwake, kabla hajaingia alikuwa anaanza kupiga mswaki. Kwa nini anapiga mswaki? Kwa sababu atabusiana na wake zake. Bali anasema wakana yuqabbiluni wa huwa saim, alikuwa akinibusu na yeye amefunga, japo hii ni special case, lakini pia kuonyesha wazi kwamba kuna vitu vile ambavyo vinakutana mtu na mkewe, usafi unahitajika. Sasa akikulaumu katika baadhi ya mambo, usiwe na hasira ukachukulia nini, anakufundisha. Na kuna wengine wanakuwa hawawezi kusema. Unajua mtu na mke wake kuna vitu vingine anaona tabu kumwambia. Sasa sisi waume wenzako tunakuambia, jitahidi mdomo wako uwe unausugua meno. Kinywa cha meno ni muhimu. Inawezekana mke wako anakuchukia wewe, kila siku una search sababu mpaka kwenye Google upate sababu, kwa nini mimi nampa kila kitu huyu ananichukia, lakini hakuambii. Na wanawake wengi wana tabia hiyo, hawasemi, lakini anaweza akaenda akamwambia, bwana, mwambie rafiki yako nini, ana tabia hii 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 sio nzuri. Kuna tabia zinafanya mtu unakuwa na tanafur, badala ya kumkimbilia mtu unamkimbia. Mmoja ni hizi tabia ndogo ndogo za usafi wa kinywa, mwili wako, namna unavyoishi naye. Zile ni vitu vidogo, lakini vinaweza vikawa vitu vikubwa, na ukirekebisha tu unaweza ukaona sasa, mbona siku hizi mke wangu ananipenda sana, sio kama zamani, kwa sababu umesoma darsa, umefahamu darsa. Sasa hivi umeandaa kila kitu, usafi, kila kitu, unaona mambo yamebadilika. Lakini isije ikawa ndo sababu ya talaka, ikawa ni sababu ya kuachana. Hivi vitu ni muhimu sana kabla ya talaka uvijue. Kwa hiyo moja katika sababu za watoto kuharibikiwa katika maadili, halatu talaq, ni zile hali za talaka, wama yataaqabuha min alfaqri watamarrudi au wadhayaa, talaka na yanayoambatana na talaka, na hii ni kwa wingi sana. Hapo katikati mtoto anajipata katika dhayaun tam, huku na huku anakokwenda kote anaharibikiwa, maadili yanabadilika, anapotoka na kwa mtoto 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 tu, yupo yupo tu. Kwa hiyo heshimu kifungo cha ndoa na linda heshima ya ndoa. Angalia talaka isije ikatoka bure bure bila ya maana wala sababu za msingi.